أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Eneo tushuke chini. Ali huyu hapa.
Kidogo chini tupate mahala pa kuswali.
على فكرة احنا شفنا
Ya umra lazima uwe kwenye mfumo.
Mpenzi mtazamaji, ni umati Muhammad wa mara baada ya swala ya alfajiri katika mji mtukufu wa Maka, ambapo hivi sasa tunaelekea hotelini kupumzika. Hii barabara tumetokea inaitwa ni Ajiad Road. Ajiad Road, taasisi ya iTravel, walikaa mwaka jana na mwaka juzi, lakini hivi sasa tunaelekea barabara ya Al Hariri Road.
Nasimama hapa mimi navaa viatu vyangu.
Simama na hapo nafasi hapo. Ongea, toa salamu, jitambulishe.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi. Saizi ni wakati wa subhi, tunatoka kuswali salatu subhi katika msikiti wa Haram. Tena tumepata bahati ya kuingia ndani karibu kabisa na Alkaaba. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia na kuishukuru taasisi ambayo imefanya jitihada kubwa ya kutuleta sehemu husika na kukaa karibu, ambayo na sehemu tulikuwa tunatamani sana kuingia msikitini. Sisi swala zetu zote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunazipata katika msikiti huu wa Haram, kuanzia salatu subhi mpaka swala ya Isha tunapata hapa msikitini. Alhamdulillah, kila sifa njema Mwenyezi Mungu zinamstahili. Alhamdulillah. Naam Sheikh.
Sheikh Suleiman Bane, kabla ya kuondoka, hebu tupe neno moja kuhusu faida ya swala alfajiri, haswa ukiwa katika huu mji mtukufu wa Maka.
Tayib, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah. Sala ya fajiri kiujumla wake ni kama ilivyoelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, inatanguliwa na rakaa mbili zake kabla sala yenyewe ya fardhi. Sasa zile rakaa mbili fadhila zake zimetajwa kuwa rakaatai lfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Fadhila ya zile rakaa mbili za kabla ya sala yenyewe ya subhi ni jambo lenye fadhila kubwa, ni bora sana kuliko dunia na vilivyomo vyote. Maana yake matajiri wote, wafalme wote, viongozi wote wanazidiwa ubora na hizi rakaa mbili za alfajiri. Rakaa za alfajiri ni muhimu sana. Baada ya hapo inafuatia swala yenyewe ya fardhi. Swala yenyewe ya fardhi nayo ina fadhila kubwa. Moja ya hayo inashuhudiwa na malaika wa Mwenyezi Mungu, inna salata alfajri kana mashhuda. Kule imetaja Qur'an, wa Qur'an alfajri inna Qur'an alfajri kana mashhuda. Kwa swala ya subhi kama zilivyo nyingine, lakini imehusishwa kwamba umma wa malaika wanaihudhuria. Kwa hivyo ni ibada yenye fadhila kubwa. Sasa ili mtu anufaike na swala hii, pamoja na kuweza kuwahi kuamka kwa wakati, lakini anahitaji kuwa mazingira wezeshi, na mazingira wezeshi ni kuwa mazingira ambayo uko jirani na huu msikiti mtukufu wa Maka, na si kweli ukae mbali sana kwa makusudi. Kwa mazingira ya hija unaweza usiwahi. Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote kutuwezesha kupata mazingira si mbali na msikiti, mazingira ambayo katika juhudi za kawaida tu unajiandaa, unashika udhu hotelini ulipo bila ya usumbufu wala mashaka makubwa, unaingia msikitini, Kwa wakati unawahi sunna zote ambazo tumezitaja rakaa mbili hizo, na hatimaye unaswali na kuondoka. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaombea umma wa Kiislamu popote ulipo, Allah atuwezeshe, atupe himma na ari ya kuizuru nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Kaaba iliyotukuka. Ni hayo tu mwanahabari. Waislamu ni hapa, si pengi.
Wale manabii 23 au wale 1,000 na nini? Maana kuna ulul azmi, sijui mnasema mashehe, kuna anbiya wa rusul kina nani?
Familia, ndugu zetu, tunaendelea tuendelea.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tunashukuru Allah. Hali yako Sheikh?
Amani bwana, tushukuru Allah.
Afya yako bwana? Nimefurahi sana.
Na mimi nafurahi nini?
Ndio bwana.
Ala, sasa tuko
Manase.
Manasiki.
pamoja, sisi tuko ni
Mko pia. Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Ali Kapera.
Sawa.
Alhamdulillah, niko katika jiji la Maka kwa ajili ya ibada ya hija, na hivi ni muda wa asubuhi, tunatoka katika swalatu subuhi, tunatokea katika swalatu subuhi ambayo msikiti mkubwa wa haramu ni huu hapo, ni si mbali na eneo hili ambapo hoteli tulokofia hapa.
Tumepata habari ya msiba mwenzetu Mzanzibari mmoja, tumemsalia asubuhi Mzanzibari. Eti unaye picha yake yule ndugu Zanzibari asubuhi hii Mzanzibari,
Hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi tupo katika ibada ya hija na leo ni siku ya Alhamis ya tarehe 21, sijui kama hii sijakosea.
hatukuweza kujua, tumepata taarifa kichwa chake jana majira ya saa 11.
Tunatokea msikitini kwa ajili ya swalatu subhi na tumefikia karibu na eneo hili.
Tukisema kwa hapa kusaliwa hata Isha
Hoteli yetu iko hapa upande wangu wa kushoto, nyumba unayoiona hapa, lakini msikiti wa Haram, alhamdulillah, msikiti wa Haram unauona, msikiti wa Haram huu hapo, ukipenya kwenye jengo hilo hapo ndo hapo msikitini, maana yake alhamdulillah, wallahi tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika katika eneo la katikati karibu na msikiti kabisa, ambapo unaona mnara huu hapo, huu mnara uko karibu sana, ni dakika moja, yani siwezi dakika haiwezi kufika, tunakuwa tushafika msikitini.
Rudi nyuma onyeshe msikiti. Endelea tu mna.
Lakini hoteli tulofikia, maanake hapa niko nje ya hoteli yetu tulipofikia hapa, mkono wangu wa kushoto ndio hoteli yetu hii, na alhamdulillah, baada ya salatu subuhi tunarudi, tunafurahi, imetutendea haki taasisi ambayo imetuleta ambayo inaitwa iTravel. Alhamdulillah, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunawashukuru viongozi wote wa taasisi yangu ambayo imenileta huku, ambayo ni taasisi iTravel. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, kwa sababu yale ambayo walituahidi kwenye semina kule Dar es Salaam ndo haya ambayo tunayaona kwa macho yetu. Tunafurahi kutoka moyoni alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu alipe kila lenye kheri. Tumeyaona yale ambayo walituahidi.
Kabla ya kumaliza, nani unamuita au umemwombea nani mwakani aje katika ibada ya hija?
Alhamdulillah, Sheikh, mimi katika watu ambao natamani waje, mmoja ni mama yangu mzazi. Nitajitahidi vile vile Allah tabaraka wa taala akinijalia mama yangu nimlete kupitia taasisi hii, kwa sababu mama yangu ni mtu mzima kidogo na ana matatizo ya miguu, lakini kwa ukaribu huu bila shaka atakuwa anawasili msikitini hapo karibu, atatembea, ataweza kuswali swala zake zote na atapata zile fadhila za msikiti huu. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mpenzi mtazamaji, mbele yangu hapa ninao mahujaji wa Manasiki, moja kati ya taasisi ambayo ni maarufu katika nchi ya Tanzania, na wao wako karibu karibu sana na msikiti, yaani wao na sisi tuko pamoja. Lakini naomba mjitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Amiri Sunza. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa kweli nina furaha kubwa kufika katika mji mtukufu huu wa Maka, na kwa kweli hapa ni karibu sana na haram, na alhamdulillah tunashukuru sana viongozi kwa juhudi kubwa ambayo wamefanya kuweza kutuweka karibu na msikiti. Na hakika furaha yangu ya kwanza ni kumuona ndugu yangu Alhaji Saimu Gwao, mwanaharakati mkubwa sana, mwanahabari huyu ambaye amekuwa mchango mkubwa sana katika kueneza habari za Kiislamu.
Yani ilikuwa ile hii walitaja
Nimefurahi sana kumuona, Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri.
mtu anavurunda, anakuwa anabweka.
Lakini furaha yangu kubwa ni kumuona baba yangu Al-Alama, hazina katika nchi yetu ya Tanzania. Ni mwanachuoni mkubwa sana ambaye anafanya kazi kubwa sana ya kuelimisha dini ya Kiislamu, Alhaji Sheikh Suleiman Bane. Alhamdulillah tumekutana naye hapa akiwa akitoka msikitini baada ya kuswali salati al-fajr, na ndugu zangu hawa ambao Sheikh
Ajitambulishe mwenyewe.
labda jitambulishe mwenyewe.
Mimi naitwa Karimu, nimekuja na taasisi ya Manasiki. Tupo hapa tangu juzi, kwa kweli tunaishi vizuri, tunaswali vizuri, Mambo yanaenda vizuri kwa kweli. Tunashukuru taasisi kwa nani.
Na wewe
Na mimi naitwa Musa Ramadhani Musa, ni haji wa manasiki, haji wa umra. Alhamdulillah, tunashukuru. Ibada zinafanyika vizuri, lakini taasisi iko vizuri, tuko karibu na msikiti. Kwa hiyo inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sheikh Suleiman Bane, kama ulivyosikia mahujaji wanashukuru taasisi zimewaweka karibu. Na washauri ni nini baadhi ya watu ambao wanaangalia hii video, wanaokaa, wengine wanakaa mbali, wengine karibu, wengine dakika 10, wengine dakika 20, wengine nusu saa, wengine masaa mawili. Lakini sisi iTravel, hebu ungeukisia huu umbali huu hapa na msikitini
Kwa kweli panaonekana msikiti ni jengo lile, hata mnara unaonekana. Kwa hivyo walichokifanya hawa iTravel na Manasi wamefanya kitu kizuri mno, kwa sababu nchi hii pamoja na utukufu wake, vivutio vikubwa kwa Waislamu ni kuweza kudiriki ibada ndani ya msikiti.
na manasiki.
Sasa mtu unapomwandaa kuja hija, ukatengeneza mazingira awe mbali asiweze kufaidika na haya, kwa kweli umemnyima kheri kubwa.
Simameni nyuma yake.
Haitoshi kuwa umemleta hapa, unamuonesha, unaona ukishuka pale ukitaka kona ile, iwe awe karibu. Na si kweli baadhi ya viongozi wa taasisi ambao wanaogopa gharama, wanaogopa kuzitumia pesa wanazokusanya, wakawaweka mahala mtu anakwenda pengine saa nzima dakika 45, wanakuambia Mtume akasema bwana hija ni mkiki mkiki, unakuwa nywele timtimu, unajikusuru. Sio lazima ikitokea hivyo, lakini sio ukusudie kuwaweka watu mahala juu ya milima huko wanataabika. Mtu akienda mara moja hana hamu ya kurudia kwa kisingizio hicho. Hapana, kile ambacho wanachokitoa lazima kitumike kwa malengo ya kuwarahisishia ibada. Imebaki 500, 200 itatumika ofisini kuhudumia ofisi na kuhakikisha kwamba ofisi inapata uhai. Lakini target ya kwanza ya taasisi bora ni kuhakikisha kwamba hicho mnachokikusanya mnakitumia kuhakikisha kwamba mahujaji wanafanya ibada kwa namna ambayo inawezekana kufanya.
Shekhe, lakini kabla hapo kuna baadhi ya wanazuoni nimewasikia wanasema hata ukiwa sehemu yoyote katika mji wa Maka, hata huko kilomita 200 huko ukiswali huko unapata daraja 100,000 sawa sawa na hapa msikitini. Ni kweli?
Kwanza kuna vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa haram. Ni haram, eneo lenye utukufu maalum ambalo linajulikana mipaka yake, inaitwa haram. Na ndani ya haram kuna msikiti umejengwa unaitwa Masjid al-Haram. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokisema, swala katika msikiti huu inalingana na swala 100,000. Sasa kwa kauli hii maana yake kwamba haina hata chenga, target ni msikiti huu wa Maka. Na kanuni zilizopo ni kwamba msikiti hata ungejengwa mdogo mita 10 kwa 10 na kadha na kadha, futi 10 kwa 10, kanuni ya sheria kama utaboreshwa zaidi, ukipanuliwa, hata ukienda huku mita 700, 800, 1000 na kadha, bado hukumu yake ni huo huo mmoja. Leo msikiti tunaosali ule wa Makka si ule uliokuwa enzi zile zile za Makuraishi
Naam.
na wa Madina hivyo hivyo, lakini ukishajengwa mwingine nje, ule unakuwa mwingine, huiti ule ule. Kwa mfano kipande kile cha mwisho kile ule msikiti kile kipya kabisa kinapata hukumu ya msikiti huu mmoja. Mimi nakumbuka tu mwaka 2000 kama sikosei na 10, hapana na 8, 2008 nilipata mwaliko kuja kwenye kongamano la kidini hapa la wiki mbili. Wiki moja tulifanya Madina, wiki moja tulifanyia Maka. Eneo lile kulikuwa na hoteli inaitwa Warda Mawada, ndio tulifikia. Sasa haipo, ni msikiti wala hujui, tunajua sisi ambao tuliwahi kufikia, na hukumu itakuwa ile ile. Lakini ukiswali nje ya msikiti ule haiitwi msikiti ule, ila tukiri tu kwamba kwa umeuliza kiilmu, wapo wanavyuoni wanaosema hata msikiti ulio nje ya ule, maadamu umejengwa ndani ya ardhi ya haram, unachukua hukumu hiyo hiyo. Kwa kuwa waliosema ni wanavyuoni, tunaheshimu kilichosema, lakini mimi sishauri Mtu ambaye anaweza kwa wakati, anaweza kwa afya kuingia msikitini akafanya makusudi aswali misikiti mingine kwa kutegemea wanavyoni wamesema, ajaribu kufocus kwamba awahi. Naamini tu kwamba kama alilenga kuwahi lakini ikamzidi hali, kwa mfano msongamano mpaka panakimiwa, yuko nje, naam, huyo kwa mujibu wa nia yake atalipwa zile zile 100,000, haina mlezi. Lakini mtu anakusudia kabisa, anashuka anaswali dukani, mimi sitegemea afanye hivyo, sikejeli wala sipingi kauli za wanavyuoni, lakini sipendi mtu aishi kwenye khilafu kwamba lakini wapo waliosema. Ishi katika mazingira ya itifaki, wote wanakubaliana, ukisali msikiti huu hizo hazina ubishi, lakini wapo wengine wana ubishi kama utasali nje katika misikiti mingine. Sasa Muislamu bora ni yule ambaye anafanya ibada katika mazingira ambayo wanavyuoni wote kwa hilo hawana ubishi, kuliko kutafuta engo yenye ubishi akaishi nayo. Inawezekana huyo uliyomng'ang'ania ikawa hakupatia
Au kama alivyosema Mtume, daa ma yaribuka ila ma la yaribuka.
ila mala hiyo. Jingine, hawa waliosema hata misikiti ya nje maadamu iko ndani ya haramu, wana hoja yao walioishikia, ni vyema tukajua. Tunajua Mtume swalla salam alienda safari ya Isra na Miraj, na nje ya msikiti ule kuna nyumba za watu wa kawaida, akiwemo mama mmoja anaijimudu, mama mmoja mkazi wa Maka akiitwa Ummu Hani. Yeye huyu Ummu Hani ni mkazi wa Maka, na kwa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, haikuwa ndani ya msikiti nyumba yake, lakini ndipo ilipoanzia safari ya Miraj. Qur'ani inakuja inasema subhana alladhi asra bi'abdihi, utakasifu ni wake Allah aliyompeleka usiku. Asra, Isra peke yake inaashiria safari usiku. Mja wake Muhammad amempeleka lailan, where come from? Anasema minal masjidil haram, kutoka msikiti mtukufu wa Makka ila.
Masjid
Sasa wanavyuoni wanasema, si unajua Mtume wa Mwenyezi Mungu alianzia safari yake eneo hili la Ummu Hani, lakini bado Mwenyezi Mungu ameita Masjidil Harami, wakati haikuwa ndani ya ule msikiti. Wakashikilia hoja hiyo na wakatoa hayo walioyatoa. Kwa hivyo tunasema Mwenyezi Mungu kuna wakati analipa kwa mujibu wa nia. Tunajua kuna kipindi fulani walikuwa Waislamu wako katika mapambano vitani kabisa, lakini wengine walitamani kwenda, lakini maandalizi hayakuwa sawa sawa, chakula na kadha na kadha, bajeti zao hazikuwa ruhusu. Mtume swalla salam alisema nini kule? Illa inna bil madinati la rijal, huko Madina mjini huko, sisi tuko majangwani mbali kabisa tunapambana, lakini huko mijini huko kuna watu ma taqtauna wadia, nyinyi huku hamkatizi mabonde wala majabali wala milima, ila isipokuwa sharakukum fil ajr, wanashirikiana na nyinyi kwenye thawabu. Je, huku mnamenyeka, wale wako majumbani Madina kule, lakini wanashare na nyinyi kwenye ujira. Akataja habasahumul udhuru, udhuru umewazuia kuja, walitamani waje, lakini kwa kuwa nia zao ilikuwa waje, ila wameshindwa bila utashi wao, Mungu anawapa thawabu walizotaka. Sasa sisi tunasema umetoka pengine kiki unahangaika unafanya katika kama sala sali hapo, unganisha, utapata zile zile 100,000 kwa sababu ya nia yako. Lakini sioni kama kweli ungeweza kuwahi pale, lakini kwa makusudi kusema mimi nitaswali kule. Mimi binafsi sishauri hivyo, naheshimu kauli za wanavyuoni, lakini sishauri hivyo.
Asante.
Ahlan,
Jamani, haya haya, maana tuko karibu hapa
Inshallah.
Wow.
tuko pamoja
naenda kuipandisha sasa hivi
majirani eh?
Patie namba yako bana.
0713
Sifuri namba yako wewe
7
Ngoja nianze ya gwao.
ya mwanahabari wetu.
0713 47 10 90.
Sawa. Aha.